Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi cha Art and Lifestyle, karibu kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja katika kipindi hiki tukiangalia zaidi zaidi leo, tukiangalia mitindo mbalimbali, hasa hii mitindo ya kiasili kabisa, mitindo ya hii tunaita nini, accessory, vinakshinakishi basi vya kuongeza urembo katika mavazi yetu. Unaweza ukavaa nguo yako hapo ukatafuta kakitu kama hapa hivi mimi Neema nilivyopiga, na wewe ukapiga cha kwako, alafu ukawa umetokelezea sana vizuri. Lakini vinatengenezwaje na inakuwaje na wateja ni wakina nani, na hivi vitu tuvae tukiwa tunaenda wapi kwa wakati upi ambao ni sahihi basi, kwa sababu sio kila kitu hapa unaweza ukakivaa popote. Kila kimoja kina mahala pake. Mtaalamu wangu wa leo si mwingine ni mbunifu Clara. Karibu sana katika Art and Lifestyle.
Asante.
Tunataka tuangalie kazi zako na pia mtazamaji amjue Clara ni nani. Sasa hivi Clara amefika kwenye nafasi ipi? Kwa sababu zamani sana tuliwahi kukuona kwenye vitu vingine, lakini sasa hizi naona umeongeza vingi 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 vizuri na umeweza kufika kwenye level nyingine. Mtazamaji ana hamu ya kujua yule ambaye hakukuona kipindi kile Clara ni nani na unafanya nini kwa sasa.
Asante Danema. Ni kweli kwa jina langu naitwa Clara Mrope, ni mbunifu wa vivalio vya shanga vya ndiyo ni vivalio.
Vinaitwa vivalio.
Zinaitwa accessories, watu wamezoea accessories, lakini kwa mimi waga napenda kuzitambulisha kama vivalio kwa sababu tunavivaa. Ni vivalio vya shanga, vya uzi kama unavyoviona, huu ni uzi, pia kuna simbi na pia kuna chuma. Mwanzoni nilikuwa natumia simbi na shanga kutengeneza hizi accessories kama unavyoziona hapa.
Muonyeshe mtazamaji, simbi ndo hizi, uzi ndo huu,
Hizi ndo simbi.
hizi nyeupe nyeupe.
Ya, hizi ndo simbi, visimbi vile vya baharini, vikonokono, na huu juu ni uzi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza hivi. Pia nilikuwa natengeneza za uzi wa kawaida kama hivi unavyoona, hizi za uzi. Kuna hii hapa nyingine ya rangi ya njano pia, na nilikuwa natengeneza vya shanga kama unavyoviona. Kuna hizi hapa.
Lakini tukiangalia hizi Clara, tukianza ile kwanza na ile ya simbi, hebu ichukue hii tumuonyeshe mtazamaji.
Ndio.
Na mimi Neema hii naivaa nikiwa naenda wapi?
Hii unaweza ukaivaa ukiwa unaenda kwenye photoshoot. Hasa hasa watu wanapenda kuvaa kwenye photoshoot, kwenye video shoot. Vile vile hata ukiwa una sherehe. Sherehe inamaanisha labda una send off, una kitchen party, unaivaa hii. Huwezi ukavaa ukaenda nayo sokoni. Hapana. Huwezi ukavaa ukaenda nayo disco. Hapana.
Hii kazi ya mikono yako hii na ile ya shanga ipi, yani utengenezaji wake ukoje kwako wewe?
Ndiyo, hii ni kazi ya mikono yangu.
Muda upi mwingi unaenda wapi na ipi na fadhali?
Muda mwingi inategemea kwenye hii ya shanga, inategemea mteja anataka ukubwa gani, kwa sababu hizi zinaendana na ukubwa. Kama hii ni kubwa kabisa,
Hii hata mtu kibonge anavaa.
yaani hii yoyote yule anavaa, awe kibonge wa aina gani, mwembamba wa aina gani, hii anavaa, kwa sababu si unaona hapa imeongezeka, yani free size imeongezeka.
Free size hiyo.
Akiwa mwembamba kama mimi hapa, hii hapa imepungua shingo, kwa hiyo anavaa mtu yoyote. Sasa utengenezaji wake inategemea, kama ikiwa ni fupi zaidi ya hii, ina maana hata utengenezaji wake pia muda wake unapungua. Inategemea, inaweza ikawa hata wiki moja au siku tatu au siku tano, inategemea na aina ya shanga pia unazotumia, urefu wa hii cheni unayotaka kutengeneza, vile vile na hii maumbo ya hizi shanga. Kwa hiyo inategemea.
Kwa ina afadhali ipi yenye afadhali sasa, simbi, shanga?
Yenye afadhali kwangu mimi ni simbi. Yeah.
Hizi ni nini? Ni chuma ni nini hizi?
Hizi ni zile cheni, ni cheni.
Unazinunua kule na wewe unakuja kuzibomoa.
Ndiyo, hizi nanunua ni chuma ambazo tunaenda kununua kwenye maduka haya ya vifaa vya utengenezaji wa hizi accessories. Naenda nazibomoa, then nakuja natengeneza kitu kama hiki. Hizi zinakuwa ni cheni, yani iko moja moja, zinakuwa ni moja moja kama unavyoziona. Hata hii pia inakuwa ni cheni moja moja. Kwa hiyo mimi nakuja nazikata, Nazitengeneza hivi. Alafu hichi unachokiona katikati, huu ni uzi nimefuma. Huu hapa, huu ni uzi huu. Huu uzi umefumwa, then nikaja nikaingizia hizi chuma chain hizi. Na hii pia ni free size, mtu yoyote pia anaweza kuvaa. Hii ni kwa ajili ya mask, wanaita face mask. Ya, ni kwa ajili ya hii ni kwa ajili ya urembo tu.
Usoni.
Mtu kama ana video shoot, ana photo shoot, hii ndo anaweza kuvaa. Kuna accessories ambazo ni unaweza ukavaa hata kama unavaa casual. Sema inategemea na rangi ya nguo ambayo unavaa. Kuna kama hizi hapa ndogo ndogo. Hizi unaweza ukavaa casual.
Wewe Clara, malengo yako hasa ni nini? Ni kwa ajili ya watu hivyo kwa video shoot ndio utakuwa unadili nao zaidi, wapi ambao ni wateja wako wakubwa? Yaani lengo lako wewe ni lipi?
Soko langu ni la watu wote, kwa sababu nauza hizi accessories na pia nakodisha. Kwa hiyo ina maana kama mtu ana sherehe namuuzia, kama mtu ana video shoot na pia ana photo shoot namkodisha. Na pia kuna wanaovaa tu casual kawaida pia nawauzia accessories. Kwa hiyo na hizi accessories soko langu ni kwa ajili ya watu wote. Na natamani sana, ndoto yangu kubwa nije nifanye kazi na watu wakubwa. Yaani sijalizika bado hapa nilipofikia. Yaani mpaka leo hii nilipofikia hapa bado sijalizika. Yaani kiu yangu niendelee kufanya kazi na wasanii wakubwa zaidi ya hapa nilipofikia.
Kwa kuna baadhi ya wasanii ambao tayari unafanya nao kazi.
Ya, kuna watu ambao nimefanya nao project, ni project tu ambazo tumezifanya. Lakini unafanya project na mtu alafu then kwenye kuposti hakutagi. Na wakati nimefanya project inabidi labda akutag watu waone kwenye akaunti yake. Maana unavyo
Huyo ambaye hatagi unakuwa umempa bure ama umemuuzia? Yaani unakuwa umempa kwa ajili ya umemkodisha ama amenunua?
yani nikisema project ina maana ni tunashirikiana kati ya mimi wa accessories, makeup artist ambaye anafanya makeup na vile vile photographer na yule model. Kwa hiyo lengo la kufanya project ina maana ni sisi wenyewe kujipromote, kujitangaza, kujitangaza kwenye hizi kazi zetu tunazofanya.
Tangaza.
Ikiwa mimi najitangaza kwenye upande wangu wa accessories na huyo makeup artist anajitangaza kwenye upande wa kufanya makeup, photographer pia hivyo hivyo, na yule naye kwenye kazi zake labda za umodo. Ila ndo hivyo, utafanya kazi mwisho wa siku kwenye kuposti sasa. Anaposti tu, yani anaposti tu, asemi, yani yupo tu asemi kwamba ni hizi accessories kwa nani, yani asemi.
Anaposti lakini hasemi pale chini kwamba hizi accessory. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo, kwa sababu tushakubaliana tunafanya project, ina maana unanitambulisha mimi, tunatambulishana, lakini sasa issue inakuja inakuwa kama hivyo.
Hiyo ni moja ya changamoto katika kazi, lakini pia siku zote kunakuwa na unapokuwa umepata hiyo, unakuwa na ubunifu mwingine kabisa. Kupata kila changamoto inaweza kusaidia kufanya ubunifu mwingine. Kwenye hii kazi, kitu kipi ambacho unafikiria kingine kuja kukifanya ndani ya ubunifu wako?
Na idea nyingi ambazo nafikiria kuzifanya, kwa sababu ukiangalia tu simbi kwa haraka haraka hakuna mtu anayefanya vitu vya simbi. Alafu ukiangalia haraka haraka kwa kitu kama hiki hapa uzi, alafu uzi umetengeneza bendera kama hii ya Jamaica, inakuwa ni yani ni watu ambao ni wachache sana.
Uzi. Ukifika kwenye shanga kama hizi kutengeneza, pia unatengeneza mwenyewe?
Ndio ya shanga kuna kama hii hapa, hizi kama za Kimasai zile kabisa. Kwa hiyo kama mtu anahitaji labda bendera ya Tanzania nini, naweza kumtengenezea kwa shanga. Akihitaji ya uzi pia natengeneza kama hivi. Sasa kitu kingine ambacho nafikiria kufanya, kuna kitu ambacho na idea mpya ila bado sijaifanya, ila nahisi kama vile ninaweza nikaja kuifanya, ya mfupa.
Mfupa.
Ya mifupa hii.
Okay, mfupa hii wa kuku wa ng'ombe.
Hapana, ni mifupa ya ng'ombe, ni hii hapa.
Yaani nikiona mfupa nahisi kama vile yani kuna kitu naweza nikafanya kupitia hichi cha mfupa. Kwa hiyo ninakusanya bado, wakati huo naendelea kutengeneza idea ni kitu gani ambacho naweza nikakiboresha.
Saizi uko kwenye makusanyo.
Ya, sasa hivi niko kwenye makusanyo ya mifupa.
Nikuombee mifupa kwa watazamaji. Utapata gunia zima.
Yaani kwa kweli niombee tu.
Nikuombee. Mtazamaji, sasa Clara anatafuta mifupa. Onyeshe mifupa aina unatafuta. Ehe, mifupa unatafuta ni aina hii hapa. Ile mara nyingi nyama hii imepita kwenye mashine ile shwa vizuri kabisa. Ikija huku yeye ataendelea kuiboresha. Kwa hiyo kama una mifupa huko, kwa sababu namba yake ya simu umeiona hapo, mletee Clara ataifanyia kazi. Nimeshakuombea mifupa kwa watazamaji. Hongera, ukishakuwa tayari unafikiria kufanya kitu, ni kitu kizuri kwamba unaanza kuongeza ubunifu mwingine ndani ya kazi yako.
Asante. Yeah. Ndio.
Ni ubunifu gani mwingine wa hizi kazi ambao unampenda sana, ukiacha sio lazima iwe Tanzania, kama kuna hata nje ya nchi ambao unamfuatilia sana?
Nawapenda wote kwa sababu kila mtu anafanya kitu cha tofauti. Hata kama tutafanana, lakini kwenye uwekaji wa loki itakuwa ni tofauti. Ni wengi sana ambao nawaangalia, najifunza kutoka kwao, ila wote mi nawapenda.
Clara, hongera kwa sababu uko tayari kujifunza kupitia watu wengi, ndio maana umesema kila mmoja unampenda. Ukitaka kubase kwenye mimi nampenda huyu, nampenda huyu. Kazi yako umekuwa ukifanyia nyumbani zaidi. Unafanyaje ili kuwafikia watu wengi na wengi wateja wako sehemu mbalimbali?
Huwa nasafirisha. Kwa mfano labda mtu yuko nje ya Dar, nasafirisha, namsafirishia. Yeah, natuma kwa njia ya basi, namtumia mzigo wake anapata vizuri kabisa kiuaminifu.
Unatuma kwenye okay.
Na vile vile kwa hapa Dar mara nyingi sana accessories zangu zinapatikana Sinza, Sherry Beauty Lounge. Yeah. Sherry Beauty Lounge ndo accessories zetu zinapatikana.
Unashirikiana naye ama ni okay.
Nashirikiana naye. Tuko ni team member kama watu watatu hivi. Kuna huyo makeup artist ambaye ana saluni yake Sinza Mugabe, Sherry Beauty Lounge, na vile vile kuna Joff Pics, picture yani. Kwa hiyo ndo huyo ambaye tunashirikiana, Joff ni wa picha.
Au ndo wanakusaidia angalau kutafuta wateja?
Yeah, yani wale wakisikia mtu wa accessories, nahitaji mtu wa accessories. Yani ni mapema sana, Clara, upo available, accessories hizi zipo, ndio zipo, napeleka, tunafanya kazi.
Clara.
Kwa hiyo ndio hao.
Hujawahi kukutana na changamoto ambao mteja alikodisha accessories zako akaondoka asirudishe, ndo ikawa bye bye kabisa?
Yani hicho kitu hapana hakijawahi kunitokea. Kwa sababu mara nyingi kwenye kukodisha huwaga napeleka mimi mwenyewe. Yani kukodisha kupo hivi.
Unamsimamia kabisa kwamba ukimaliza nipe niondoke, ama inakuwa
Yani hapana, yani kukodisha kupo hivi. Upo sehemu unafanya photoshoot. Kama umeni point mimi peke yangu kwamba nataka tu nikodishe accessories bila mtu wa makeup wako, bila mtu wa picha kwako. Mimi nakufuata wewe na accessories zangu nakuja nazo. Kwa hiyo hapo utakapokuja, utakapofanyia photoshoot au labda video shoot, nakuletea unatumia, hapo hapo nipo, ukimaliza nachukua accessories zangu, tunakeshana, naondoka.
unakaa muda wote unasubiria.
Ya, nasubiria. Kwa sababu ndio kazi ambayo nimeichagua kuifanya. Nafanya kazi hiyo kwa mapenzi yote.
Turudi sasa kwenye uhalisia kwetu hapa nyumbani Tanzania. Malighafi zote zinapatikana hapa nyumbani ama kuna wakati umeshawahi kwenda kutafuta ukakosa ikabidi usubirie?
Ya, kuna kipindi nilikuwa nahitaji simbi. Simbi zinapatikana hapa hapa Tanzania, hapa hapa baharini.
Okay, Tanzania. Okay.
Lakini asilimia kubwa mimi simbi huwaga nanunua.
Unanunua wapi?
Nanunua kwenye maduka ya vifaa ya shanga. Nanunua simbi.
Kwa hiyo hizi za kwetu sio za Tanzania hizi.
Hizi ni za hapa. Lakini sasa ujue shida inakujaje? Hizi simbi sio kwamba tunazifoma ziko vile vile. Zinakuwa zinatobolewa.
Unakununua zikiwa nzima alafu unaenda kuzitobolesha.
Hapana. Yaani unanunua zikiwa zimeshatobolewa tayari. Kwa hiyo we kazi yako ni kuzifanyia kazi tu, utaziandaa mwenyewe unavyojua, unavyotaka kuzitengeneza, Ndo unazitumia. Sasa zile ambazo ziko baharini unazikuta ziko nzima kabisa zijatobolewa. Kwa hiyo unajikuta ukijaribu kuzipasua saa nyingine, yani nilishajaribu ikanishinda zikavunjika. Kwa hiyo nikajikuta ni bora niendelee kufanyaje kununua, ila nashukuru Mungu sasa hivi nishajua jinsi ya
Kuzikata.
kuzikata.
Na zipi zina bei poa? Hizi za kununua, za kwenda kutafuta huko baharini, ama hizi za kwenda kuchukua zikiwa tayari zimesha katwa katwa?
Kwa kusevu muda, hizi za kununua ni safi, zina afadhali.
Zina afadhali. Okay.
Lakini ukisema kwa sababu ngoja nipunguze kosti ya kununua vifaa ili nione faida, ukienda zile za baharini inakuwa ni rahisi zaidi. Japo inachukua muda kidogo, maana uzipasue, uziandae, alafu ndo uzitengeneze, uzisafishe, alafu ndo uzifumie. Inakula muda kidogo. Lakini kwenye upande wa kosti za kutengenezea kidogo zinakuwa zimepungua, maana zile si unaenda tu unaokota tu baharini. Tofauti na hizi za kununua.
Kazi yako nzuri kwa kweli, kwa sababu ukiwa tu ukipenda kazi yako tayari kila kitu kinaenda tambarare. Cha kwanza ukipende. Ukishakipenda utakifanya vizuri sana. Hongera, hongera sana. Alafu pia wewe bado ni mdogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mimi naamini na watazamaji wakituletea mifupa ile tuliowaomba, wakusanya watakuwa hivi na nitakuja kuona kazi nzuri sana kutoka kwa Clara ambazo zimetumia mifupa. Kingine unachotamani kuongea na mtazamaji umwambie kutoka kwako, aidha mtazamaji ama wabunifu wenzako, unatamani kuambia nini?
Mimi ninachotaka kuwaambia ni kwamba kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu wamenionyesha support tangia naanza hichi kitu mara ya kwanza. Na pia ninarudi tena kwa mara nyingine, nawaomba wasichoke kunisupport. Kwa sababu nilianza kutoka chini mpaka sasa hivi kwa hii stage ambayo nimefikia wanaendelea kunisupport. Na nashukuru sana, nawapenda sana. Wasichoke kutoa oda, wasichoke kufanya booking ya photoshoot na video shoot, kwa sababu bei zangu mimi ni bei ambazo ziko affordable, ni bei rahisi sana. Yaani ukiangalia kitu chenyewe ninachotengeneza alafu na bei zangu, kiukweli, kiuhalisia haziendani. Bei zangu ziko chini. Kwa hiyo nawakaribisha wasichoke kunisupport, wasiogope kutoa oda na kufanya booking.
Maana yake hapo umeongea kwa kuwabembeleza kweli kweli.
Ni kweli Danema, yani inabidi niwabembeleze kwa sababu wao ndo wateja ambao wananifanya mimi niendelee kufanya hichi ninachokifanya. Bila wao kununua mimi siwezi nikatengeneza.
Wow.
Ndiyo. Kwa hiyo alafu mimi huwaga nafanya madarasa.
Nimekusikia. Wow, unafundisha pia.
Nafundisha.
Aise?
Nafundisha. Na madarasa yataanzia mwakani mengine, maana kwa sasa hivi kidogo nimesimama.
Umesimama.
Ila kuanzia mwakani nitaendelea na darasa. Kwa hiyo wasiogope, wasichoke.
Unafundisha zote hizo unazozifanya wewe.
Yaani nafundisha kutengeneza vitu vya shanga, vya uzi, vya simbi. Nafundisha vyote.
Wow. Na kuna limit ya watu, umri, nini ama mtu yoyote yule?
Nitafundisha vyote. Hapana, hamna limit.
Okay.
Hamna limit.
Wote tuingie darasani tujifunze.
Yaani wote, si unajua kwamba
Uogopi changamoto zitakuwa kubwa kwenye ubunifu, kwamba tukiongezeka huko Clara utakuwaje?
hapana. Mi naamini na naamini kila mtu ana kitu chake.
Unajiamini? Safi.
Yeah, naamini kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo hata kama mimi nitakuelekeza wewe, mimi nimekuja na idea nyingine ya simbi, lakini kuna watu wanatengeneza vitu tayari wapo kwenye soko. Unaona? Kuna idea nyingine ya mfupa, sawa, kuna watu wengine tayari labda watakuwa wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo kila mtu yuko vizuri kwa aina yake. Ndio maana watu hatufanani wala hatulingani.
Mtazamaji, Clara Mrope tumeona kazi zake ambazo ni anatumia simbi, anatumia shanga, anatumia uzi, anatumia vichenicheni. Sasa anaelekea kutumia na mifupa. Clara mbunifu sana kwa sababu ana ndoto kubwa katika kazi yake hii nzuri ya ubunifu. Na zaidi zaidi amekuomba wewe mtazamaji umuunge mkono katika hizi kazi zake anazozifanya, na vile vile Ameomba mifupa kwa sababu sasa hivi yuko kwenye makusanyo, anakusanya mifupa, lakini baadaye yuko kuna kazi nzuri ambayo mwenyewe anaifikiria atakuja kuifanya. Kwa sasa hivi amesema ni siri yake, mimi na wewe hatutaki kujua hata kidogo. Atakuja kutuonyesha huko mbele ikiwa kama surprise. Nikushukuru sana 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 mtazamaji kwa sababu umekaa na sisi hukutuacha, umetufuatilia mwanzo mwisho. Pia niwashukuru sana wenzangu wote, timu yote ya Art and Lifestyle ambao tulikuwa pamoja leo hapa kwa Clara. Tumefanya vizuri, tumefanya kitu kizuri ambacho tumeongea na Clara, tumeweza kukuonyesha wewe ubunifu wa Clara. Lakini vile vile Clara amesema atakuwa na madarasa. Karibu ujifunze, kwa sababu kila siku tunajifunza vitu vingi siku hadi siku. Mimi naitwa Neema Kibanda. Asante sana, nikutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV Superbrand.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.